Naitwa Edward Magoma.
Kwa jina naitwa Edita Kongolo.
Ya, nakumbuka tumekutana na Edita ilikuwa mwaka 2015. Ilikuwa ni Nkuhungu, mimi nilikuwa naishi Nkuhungu kipindi hicho. Yeye alikuwa anaishi sehemu inaitwa Makulu Dodoma. Sasa mimi nilikuwa nimeenda kwa ndugu yangu. Siku hiyo nilikuwa nimeenda Dodoma, kipindi hicho nilikuwa nakumbuka bado niko chuo. Nilikuwa nimeenda kwa ndugu yangu Dodoma, maeneo ya Nkuhungu, karibu na Four Ways pale. Sasa ilikuwa siku ya Jumapili, alikuwa hajaenda kazini. Sasa tukawa tumekaa naye tunapiga piga story, tumekaa nje tu kwenye veranda tunapiga story. Sasa wakati tukiwa tumekaa tunapiga piga story na nini, tukawa tumeona dada moja hivi anakuja mweupe mzuri nini. Nikawa nimemwambia, yule alikuwa ni anko yangu, nikamwambia anko, da, unamuona yule dada pale anakuja? Akaniambia ndio nimemuona. Nikasema sio yule dada mzuri bwana. Lakini si inawezaje kumuona? Basi yule dada akapita, alikuwa na mtoto wa dada yake, alikuwa anaenda kwa ndugu yao. Basi akapita akaenda kwa ndugu yao. Sisi tumekaa pale, tulikuwa tumekaa tunapiga story, tunakunywa vinywaji pale kidogo. Basi baada ya muda kama masaa mawili matatu hivi wakawa wamepita tena. Sasa wakawa wamepita, mimi nilikuwa bado nakumbuka hicho kitu kilikuwa bado moyoni sana, yani kama natamani sana kumuona huyu dada. Umeona? Basi nilipomuona nikamwambia tena anko, anko unaona bana huyu dada tena anapita? Basi mimi nikamwambia ngoja nimsindikize. Of course ilikuwa ni karibu tu na kituo cha daladala. Basi mimi nikawa nimeshuka pale. Basi nikawa nimemuita na yeye bahati nzuri akaitika. Basi nikawa nimetembea naye mpaka kwenye kituo cha daladala pale. Nikawa nimemuomba namba siku ile. Maana nitamani sana niendelee kuwa nawasiliana naye. Lakini kwa siku ile hakunipa namba. Basi nikawa nimerudi nikamwambia anko bana nimemsindikiza yule dada lakini hajanipa namba. Nikasema sio nitampata wapi? Unaona? Basi tukakaa, of course mimi nilikuwa niko kama likizo. Kakaa baada kama wiki mbili tatu hivi nikawa niko one way Dodoma pale. Sasa nilikuwa nanunua mahitaji yangu ili niweze kurudi chuo. Kwa bahati nzuri tulikuwa tena na anko yangu kaka. Yaani ninageuka tu nyuma na katika mishemishe nikamuona tena huyo dada. Nikamwambia anko aisee, unaona huyo dada siku hizi ndio tumemuona siku ile. Akasema of course ndio yeye. Basi mimi nikamwacha anko nikamfuata. Nikamsalimia, nikamwambia unanikumbuka? Akasema sikukumbuki, naomba unikumbushe. Basi nikawa nimemkumbusha tulipoonana, akanikumbuka. Sasa siku hiyo tena nikamuomba namba, kwa bahati nzuri siku ile akawa amenipa namba yake ya simu. Aliponipa namba yake ya simu, mimi nikakaa kama wiki moja nikawa nimerudi chuo. Basi tukawa tunaendelea kuchati, nampigia simu, najitahidi kila siku at least mara moja mara mbili nampigia simu. Kana nampigia simu na nini. Basi mimi nimemaliza chuo mwaka 2015 hiyo mwezi kama wa 8 wa 9 nilikuwa nimerudi tena Dodoma. Nikawa nafanya mafunzo ya vitendo pale hospitali ya mkoa wa Dodoma pale inaitwa General. Basi sasa nikawa nimeona kama opportunity. Alafu na yeye ndio aliyenivuta sana niende Dodoma kufanya hiyo kazi, kufanya hayo mafunzo pale kwa sababu nilijua atakuwa karibu. Basi nikawa nimeenda pale, nikafika Dodoma. Nimekaa Dodoma kama mwaka mzima. Of course mawasiliano yaliendelea, mawasiliano yaliendelea. Lakini sasa changamoto moja, of course alikuwa reluctant kidogo kuelewa vitu nilivyokuwa namueleza. Alikuwa reluctant, nikawa namwambia bana, mimi nafeel sana siku moja tuweze kuishi pamoja kwa sababu naona kabisa mimi natamani sana kuja kuishi na wewe kama mke wangu. Akawa anasema hapana, mimi sijui bado siko tayari, sijui nini na nini, mambo yakawa mengi. Basi na mimi sikukata tamaa, of course nikawa naendelea. Alikuwa na rafiki yake mmoja hivi anaitwa Jalia. So rafiki yake pia nikawa baada ya kumfahamu nikawa namtumia nisaidie. Basi tukawa tunaongea, nampigia simu, naongea naye na nini, at the end of the day tukawa kama tumeshaelewana. Sasa ilikuwa ni process ya kwenda tena kwa wazazi, lakini tulianzia kwa shangazi yake mmoja. Bahati mbaya sasa hivi hayupo, alishafariki. Yeye ndo aliyetuunganisha kwenda kwa wazazi wake. Kaenda wakanitambulisha, nikafahamika kwa wazazi wake. Taratibu mwingine ukawa naendelea na mpaka leo naona tumefikia hapa. Yeah, sawa.
Mimi nakumbuka ile siku ya kwanza tulipokutana, ilikuwa ni mida fulani hivi ya jioni jioni. Nilikuwa naelekea pale Nkuhungu, na mimi pia nilikuwa naishi Nkuhungu kwa kipindi hicho kwa dada yangu. Lakini kukawa kuna sehemu moja hivi shangazi yangu anakaa maeneo ya Four Ways.
Kwa hiyo nikaa nimetoka jioni, nakumbuka ilikuwa Jumapili, nimetoka na mtoto wa dada yangu, tukaenda maeneo ya hapo Four Ways. Basi wakati mimi natembea zangu, sina hili wala lile, nikaa nimekutana na kaka mmoja ambaye ndio huyu Edward. Basi akawa ameniita, of course tuliongea kidogo, hatukuwa na mazungumzo marefu kwa sababu na mimi nilikuwa na haraka kidogo. Baada ya kutoka kwa shangazi yangu, nikawa nawahi kwenda nyumbani kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo. Na siku ile nakumbuka aliniomba namba, lakini sikuweza kutoa. Yaani sikuwa tayari kumpa namba kwa sababu ni mtu ambaye tumekutana naye mara ya kwanza, hatujazoeana, simfahamu wala yeye hanifahamu. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ngumu kumpa namba. Basi tukaongea, tukaagana kwa wema tu, wala hakukuwa na kama mtu amechukia na nini, hapana, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza na sio kawaida sana kutoa nani namba kwa mara moja tu kwa mtu ambaye humfahamu. Basi tukawa tumeachana, tukaja kukutana tena mara ya pili baada ya wiki kadhaa mbele. Mimi nilikuwa mjini pale katikati maeneo ya One Way, nilikuwa kwenye mambo yangu tu ya kawaida. Basi wakati nafanya zangu mahitaji, nikakutana naye tena kwa mara ya pili. Lakini kwa muda huo sikuwa namkumbuka, yani kwa sababu ni mtu ambaye nimekutana naye mara ya kwanza, sio rahisi sana kumkumbuka. Yeye akawa ameniita, amenikumbusha, basi nikawa nimemkumbuka, akaniomba tuongee kidogo, maana siku hiyo hatukuweza kuongea kwa kirefu. Basi tukakaa sehemu moja hivi, nakumbuka panaitwa Dodoma Carnival kwa sasa hivi. Tukawa tumeenda pale, tukawa tunaongea ongea na nini, akaniambia kwamba anatokea wapi, anafanya nini, kwa kipindi kile alikuwa yuko chuo. Basi tukawa tumeongea na kwa bahati nzuri tukawa tumepeana namba za simu. Basi tukaendelea na maongezi, tukaagana, kila mtu akaondoka. Na baada ya hapo mawasiliano sasa yakaanza. Tukawa tunaendelea kuwasiliana na nini na nini kama marafiki tu wa kawaida. Siku zilivyozidi kwenda ndo akawa anajaribu sasa kuniambia na kuniomba kwamba yeye ametokewa kuvutiwa na mimi na anatamani sana siku moja nije kuwa mke wake na vitu kama hivyo. Lakini kwa kipindi kile kusema kweli sikuwa tayari na mambo kama hayo. Japo yeye alijitahidi sana kunieleza na nini ili nimuelewe. Basi nikamwomba kwamba anipe muda kidogo na mimi niweze kujifikiria. Maana ya mambo ya kuoa na kuolewa hutakiwi kukurupuka. Inabidi ujipange, uwe tayari mwenyewe binafsi, sio kushawishiwa na mtu. Basi siku zikaendelea na mahusiano yakaendelea. Yeye nakumbuka alirudi chuo, mimi nikabaki pale Dodoma. Changamoto zilikuwepo ndogo ndogo, si unajua watu wakiwa chuo na maneno na mimi napata kwamba oh, huyu mtu yuko chuo, wewe uko huku, uko mbali, yeye yuko mbali, sijui kama mahusiano yenu yatadumu mpaka mje kuoana, sijui na nini. Kwa hiyo ni mambo yalikuwa mengi mengi, japo kwake yeye sikuona changamoto kubwa sana, ni hizi za kawaida. Unaweza ukapiga simu isipokelewe, unaweza ukatuma message labda isijibiwe, ukaanza kufikiria vitu vibaya, kumbe mtu yuko labda darasani au na nini. Kwa hiyo mambo kama hayo madogo madogo lazima yatakuwepo kwenye mahusiano. Lakini namshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia, kwa kweli ni neema za Mungu na baraka zake mpaka leo tumefikia hapa.
10. Basi baada ya kuwa tumefikia hiyo hatua, mimi baada ya kuwa sasa niko tayari kuona kabisa mwenzangu nishamfahamu vizuri, na nimejiridhisha kabisa naweza nikaishi naye, basi ukaanza utaratibu wa kutaka kurasimisha hili swala. Kwa kweli wakati huo mimi wazazi wangu hawakuwa Dodoma, wazazi wangu walikuwa wanaishi Musoma kipindi hicho, wako Mara. Kwa hiyo nilikuwa na yule ndugu yangu pale, yule mjomba wangu, na vile vile kulikuwa na baadhi ya wazee ambao walikuwa ni watu wa karibu sana kwangu. Kwa hiyo nikawa nimewashirikisha. Baada ya kuwa nimewashirikisha wale wazee wakanishauri, nikawa nimewapigia wazazi wangu simu.
Wakawa wameafiki kwamba utaratibu unaweza ukaendelea kwa kuwakabidhi wale wazee ile. Sasa ikafika siku ya kwenda kujitambulisha kwa baba mkwe na mama mkwe. Siku hiyo tumeenda kujitambulisha, nakumbuka nilikuwa mimi, alikuwa huyo anko wangu, nilikuwa kama na wazee wengine wawili wa kama wanne hivi, kama watano tulikuwa tumeenda na rafiki yangu na rafiki zangu walikuwepo kama wawili au watatu. Baada ya kufika pale tukawakuta wazee wapo wanatusubiri, alikuwepo mama mkwe, baba mkwe, alikuwepo baba yake Edita mkubwa, alikuwepo babu yake na watu wengine walikuwa pale nyumbani. Basi wakati tumefika, of course Edita of course sikumuona siku ile, alijificha ndani. Basi tumefika pale, wazee tukatambulishana, wazee wakatufahamu, wakanifahamu, wakafahamu na tulikuwa tumeenda nao. Basi ikafika swala la kupanga mahari. Pale sasa ndio ilikuwa issue ndugu yangu. Nitaka kukimbia. Basi tumekaa, wazee walikuwa wamejipanga vizuri kweli. Niliulizwa maswali mengi sana magumu, yaani mzee mpaka kwa changamoto sana. Basi tukakaa ile siku ya kwanza, wazee wakapanga mahali bana. Nikaambiwa wanahitajika ng'ombe 12. Ng'ombe 12, nikaambiwa nipeleke mbuzi wa baba, mbuzi wa mama, mbuzi wa shangazi na vitu vingine vingi. Sasa tulivyoambiwa vile, wale wazee wakasema da, hapana jamani, hii mahali ni kubwa. Basi wazee wakatupa muda, tukatoka nje tukajadili, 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 tukarudi. Tulivyorudi ndani sasa, nakumbuka nikaulizwa swali moja kwamba sasa hivi of course ng'ombe hawakuwa ng'ombe tuliwa value in terms of money. In terms of money. Kwa hiyo sasa alikuwepo kaka mmoja hivi ambaye alikuwa pia ameoa kwao Edita, alikuwa ameoa dada yake. Yule dada yule kaka akasema bana, kwa sasa hivi sokoni ng'ombe ni 200,000. 200,000. Piga mahesabu ng'ombe 12. Ilikuwa 12 eh? Ng'ombe 12. Basi ongeza, ilikuwa 300,000 eh? 300,000. Ongeza nao mbuzi na nini, kwa kweli ilikuwa nyingi. Basi tukakaa chini na wale wazee tukaongea tukaongea, mwisho wa siku wakashusha mpaka akabaki ng'ombe wanane. Ng'ombe wanane kwa ile value. Basi wale wazee wakagoma kabisa. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimenuia na mhitaji Edita, nikaongea tena na wale wazee nilikuwa nimeenda, nikamwambia bana, mimi nitafanya juu chini hii kitu nitaikamilisha, nitawapigia wazazi na nini, nitaongea nao. Nitakamilisha hilo swala. Kwa hiyo siku tukawa tumeondoka pale. Kwa hiyo tukawa tumefikia hapa.
Nakumbuka siku ya kuja, siku hiyo amekuja kwa ajili ya kupanga mambo ya mahari na nini. Ile siku kwa kweli hatukuonana. Mi nilikuwa ndani, yaani naweza nikasema labda kimila chetu haturuhusiwi kuwepo wakati mchumba wako anakuja kutoa mahari, wewe ukuwepo pale mbele za watu, lazima huo umefichwa kidogo. Kwa hiyo hatukuweza kuonana kwa siku ile. Nakumbuka baada ya kupanga mahari na nini, walivyokubaliana kabisa kila kitu, walikubaliana kwamba haya sasa mahari itakuja lini na nini na nini hivi. Mwishoni kabisa wakati wanaondoka, na mimi ndo nikaruhusiwa kutoka kidogo, japo sikuruhusiwa kushikana naye mkono. Kwa hiyo tukawa tumesalimiana kidogo, then mimi nikarudi ndani, sikuruhusiwa tena kuwepo pale sebuleni walipokuwepo wao. Kwa hiyo mimi nikaingia tena chumbani. Ile siku ambayo nilikuwa najua kabisa wako wanakuja nyumbani, walikuwa wanakuja nyumbani. Kusema kweli, ukiwa unasubiri kitu kwa hamu sana, yaani hata hamu ya kufanya vitu vingine unakuwa huna, mawazo yako yote yanakuwa yanawaza sehemu moja. Kwa hiyo siku ile kiukweli nilikuwa na furaha sana, nilipata sapoti kubwa sana kutoka kwa ndugu zangu, wazazi wangu, dada zangu, baadhi ya ndugu zangu, mama zangu wadogo, watu wengi tu walikuwepo nyumbani. Walikuwa wananitia moyo na nini na kunipa hongera, kwa sababu hiyo ni hatua kubwa sana katika maisha ya binadamu. Na wasichana wengi sana wanatamani kufikia hatua hii ambayo mimi nimefikia. Kwa hiyo kusema kweli ilikuwa ni siku ya furaha sana, watu walipika, Vinywaji vilikuwepo vya kutosha kwa sababu ni kitendo cha furaha. Kwa hiyo lazima watu wafurahi, wale, wanywe, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana siku hiyo.
Kwa kweli mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru sana Mungu. Amekuwa na sisi kwa kipindi hicho chote. Najua hivi vitu sometimes vina mambo yake, kuna changamoto ndogo ndogo, lakini tumeweza kuziweka vizuri. Lakini pia namshukuru Mungu sana sana. Edita, kwa taarifa, huyu Edita alikuwa anaitwa Asia, alikuwa ni Muislamu. Lakini sasa mimi wakati nafikiria kuwa naye nilitaka mimi na familia yangu walau tuabudu dhehebu moja. Kwa hiyo nikawa nimejitahidi sana kumuomba Edita, lakini Edita alikuwa mgumu sana, maana niongea na shangazi yake. Edita ndo alikuwa mshika dini sana pale nyumbani kwao. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye Edita akawa amekuwa mgumu kuelewa, lakini baadaye akaja akanielewa. Nikaenda kwa wazazi wake nikawaeleza, wakanipa support kubwa sana. Hatimaye Edita akahamia kanisa Katoliki, akabatizwa, akapewa kipaimara. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi Edita ni Mkatoliki. Lakini pia tunamshukuru, tayari maandalizi ya harusi yalishaanza, maandalizi ya vikao vimeshafanyika tayari. Mpaka leo zimebaki siku 4 ili kufikia tukio letu. Na siku ya tukio itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tutafunga ndoa katika kanisa la Parokia ya Roho Mtakatifu Babati.
Binafsi kwenye vitu vyangu vya muhimu siku ya harusi yangu, nitakuwa na shela, vitu vya muhimu hivyo shela, kuna viatu, nitakuwa na crown. Yaani hiyo crown nilikuwa naitamani sana, nilikuwa nakiona bibi harusi amevaa, kwa kweli nilikuwa napata ile motisha na mimi siku nije nivae. Gauni langu litakuwa ni la Cinderella, litakuwa limejaa jeupe zuri. Sio jeupe sana, ni off white. Na viatu vyangu vitakuwa ni high heels, lakini sio vile virefu sana, maana mimi sio mpenzi sana viatu virefu. Kwa hiyo nijaribu kutafuta kiatu ambacho kisigino chake kinaweza kuhimili kanisani mpaka ukumbini. Pia nitakuwa na crown, nitakuwa na hereni, nitakuwa na cheni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku hiyo naisubiri kwa hamu sana. Na kuna dada yangu mmoja hivi anatamani sana kuniona siku hiyo nikiwa ndani ya shela kwa kweli. Yaani anatamani sana.
Kwa kweli mimi kwanza mimi huwa unajua nilikuwa sijawahi kushona suti maisha yangu yote. Kwa hiyo nilipoona ile tukio kwa kweli nilikuwa na hamu sana kuona siku navaa suti. Yaani navaa suti natokeaje. Kwa kweli mimi nilikuwa najiuliza suti yangu nitashona wapi? Sasa wakati nikawa najiuliza, nikawa naingia kwenye mitandao naangalia washona suti wazuri na nini, nafuatilia. Kwa sababu nimeizoea sana Dodoma, nikawa nimepata bwana mmoja hivi Dodoma pale ambaye of course anashonea watu wengi sana suti nzuri. Kwa mimi suti zangu ninashona Dodoma na suti mbili, lakini sitaki kutaja rangi kwa sababu ya na suti mbili. Ani of course nilikuwa nashonea sana marafiki zangu, lakini sana sana Edita naye pia wakati mwingine nilikuwa namuuliza kwa sababu kuna rangi zake huwa anapenda kuona mimi nimevaa. Kwa akawa amenishauri na nini, mwisho wa siku tukafikia kupata zile rangi ambazo wote tulikubaliana, mimi pia nilizipenda. Maana kama alikuwa ananishauri kuna baadhi ya rangi mimi nilikuwa kweli sijazipenda. Lakini mwisho wa siku akaniambia mimi napenda uvae hii na hii itapendeza, na mimi nikivaa nguo hii itapendeza. Na vile vile vitu vingine, unajua vitu vingine napenda pia nitakuwa nimevaa viatu, of course nitavaa viatu nishavinunua tayari. Nitavaa na saa, of course mimi sio mpenzi wa saa sana, lakini nafikiri nikivaa saa nitapendeza sana. Suti yangu of course ni ya kawaida, ni casual. Mimi huwa sipendi kuvaa sana vizibao na nini, kwa hiyo nimeshona tu suti ya kawaida ya single button, ambayo hata baada ya hii shughuli pia naweza nikaitumia. Kwa hiyo yani hiyo siku naisubiri kwa hamu. Yani ninachofikiria kwamba yani watu watakuwa wananionaje wakati naingia ukumbini pale nacheza yani. Yani naisubiri sana, lakini nafanya maandalizi pia ya namna ya kuja kuingia pale na nini, lakini kwa kweli naisubiri kwa hamu sana. Mungu atupe uzima ili siku yenyewe itimie. Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Napenda pia kuwashukuru wazazi wangu. Napenda pia kuwashukuru wazazi wangu kwa upande wa Editha. Kwa kweli wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana mpaka kutukubalia sisi kufika hii siku ya leo. Napenda pia kuwashukuru sana watumishi wenzangu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Kwa kweli wamekuwa wakiniongoza vizuri, wamenipa sapoti. Kila nilikuwa nikipata changamoto nawafuata. Kwa wamekuwa karibu sana sana na mimi. Na pia napenda kuwashukuru wanakamati. Kwa kweli wamejitoa kwa nguvu zao zote. Wamejitoa kwa nguvu zao zote mpaka nikaona kweli, yani nikawa naona kweli msaada wao watu wamenisaidia sana. Wamekaa vikao, wameacha kazi zao, wanakuja kwa ajili yangu. Kwa kweli Mungu awabariki sana, awabariki sana, awaongezee pale walipopunguza. Na pia waendelee na huo moyo kwa matukio mengine yatakayokuja. Lakini pia niwashukuru marafiki zangu niliosoma nao wakati tuko chuo kikuu cha Muhimbili, marafiki zangu wengine nasoma nao shule ya msingi, nimesoma nao shule ya sekondari, nasoma nao shule ya advance. Wote hao wamekuwa karibu na mimi, wananipigia simu kwa mawazo, kwa michango. Kwa kweli wamenishika mkono kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia nisiwasahau wanajumuiya wenzangu wa jumuiya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Wamekuwa pia na mimi karibu, wamenilea sana kiroho, tukienda kwenye jumuiya na nini. Na hili swala langu niliwaambia wakalipokea vizuri. Kwa hiyo wamenipa sapoti kubwa sana. Bila kuwasahau majirani zangu pia ambao wamekuwa na mimi kwa ukaribu sana sana sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Pia napenda kumshukuru sana Mungu kwa kweli, maana bila Mungu hata hapa tusingefika, tusingeiona siku ya leo. Na pia napenda kuwashukuru wazazi wangu, kwa kweli wamenishika mkono sana, yaani sana sana, wametusaidia, yaani wametusaidia pakubwa mno. Na pia napenda kuishukuru familia ya mume wangu, wamekuwa karibu na sisi kwa mawazo, kwa kutoa michango na vitu kama hivyo. Maana mtu kujitolea sio lazima atoe fedha, lakini pia mawazo huwaga ni yanahitajika sana katika mambo kama haya ya harusi na nini. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee napenda sana kumshukuru marehemu shangazi yangu, Shangazi Mary, alituunganisha sana mimi pamoja na.
Naendelea kumwomba Mungu amlaze shangazi yetu mahali pema peponi. Cha mwisho kabisa, naomba niwashukuru sana watu wote ambao wamehudhuria katika sherehe hii yetu. Kwa kweli bila nyie tusingefanikiwa kwa kiwango hiki kikubwa. Kwa kweli Mungu awabariki sana na nawakaribisha sana. Muendelee kufurahi nasi, na pale ambapo baada hata ya hii sherehe tunaomba pia muendelee kuwa nasi kwa kutupa ushauri kwa mahali popote pale, na kila tutakayemfuata kwa jambo lolote awe karibu nasi atusaidie ili tuweze kuendelea. Kwa kweli tunashukuru sana na tunawakaribisheni sana. Asante.